Yoyote anaweza
Yeah.
Anacheza
kucheza nafasi yoyote,
Yeah.
yoyote ile.
mchezaji yote, yani beki anaweza kuwa striker ama anaweza kuwa kipa.
Anaweza kuwa kipa. Yeah.
Kipa anaweza akawa beki namba 5, yani kuclear makosa.
Yeah.
Na kama unataka kuamini hilo, angalia Manuel Neuer wa Bayern Munich, kwamba kuna kipindi yeye alikuwepo anakuja mpaka huku katikati kuokoa mipira.
Yeah. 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 Lakini hata mimi naweza nikakwambia kwamba 2008, kama utakumbuka 2008, Sportsman na Manchester United, Rio Ferdinand alikaa golini.
Hata Peter Cech.
Eh?
Rio Ferdinand alikaa golini, amini kipindi kile Van der Sar anafanya makosa
Rio alikaa golini.
Ya. Sasa Pangras hapo tuna nani? Yani ninapozungumzia total football, yani sijui kama unaelewa kwamba mchezaji beki unaweza ukaenda ukachukua majukumu ya striker,
Ni mpira ambao anacheza kila mchezaji. Mchezaji aina yoyote. Mm.
ya
japokuwa mko uwanjani mnacheza mpira, lakini we beki ndio ile unakuta unaona mbona kama ubeki ni beki teleza sana, unamkuta kila saa yuko ndani ya boksi.
ndio nimekupata Alex. Yeah.
Umeona, hiyo ndio total football kwamba beki anaweza kwenda kucheza striker, lakini striker anaweza kuja kuchukua majukumu ya beki namba 5.
Yeah. Yeah.
Yaani timu inacheza bila kupangiana majukumu kwamba wao ni beki asilia.
Wewe ni beki, ni beki, utastay beki.
Hapana, yani hakuna limit. Mtu yote ana na pale mnaponyang'anywa mpira inatokea kitu gani?
Ndio.
Mnaponyang'anywa mpira wote mnatakiwa mkabe, tena mnamkaba mtu mmoja kwa watu watano.
Kijiji.
Yani ndio inaitwa ile kupress.
Yeah.
Yeah, kitu ambacho wanafanya sasa hivi Liverpool kupress, yani kwamba mpira unaponyang'anywa Liverpool unaona kabisa wote tunaenda kuchukua ule mpira, wote tunamfuata ule ambaye ametupokonya.
Tunarudi nyumbani.
Umeona, hiyo ndio total football ambayo Johan Cruyff aliweza kuifanya, lakini baadaye sasa bwana Johan Cruyff aliweza kuliona pale ambayo iliweza kufanya vizuri, tuliweza kuona kuna wachezaji ambao
Yeah. Ni kwamba kipindi Laporta amechukua urais akampa Guardiola as a kocha, kila mtu aliponda kile kitu, watu
Guardiola.
Sasa umeona yani
walikiponda.
Guardiola alikuja kuchukua UEFA Champions League ligi.
kuja kuchukua sasa ilipo sasa total football ilivyoalika kuwa tic tac football ni pale baada ya jamaa sasa kuja Barcelona wakaingia maabara.
Yeah. Yeah.
Wenzetu wanasema waliingia maabara wakaangalia jinsi gani wanaweza kuli update ili soka la total football kuwa soka la kisasa.
Waliingia maabara. Kulibadilisha. Yeah.
Ndio baadaye wakaja kuja na tic tac football ambapo ni pasi fupi fupi mpaka kwenda golini, mwisho siku unafanya una score.
Na yeah. Una score.
Na unaona hata Barcelona kipindi kile walikuwa wakinyang'anywa mpira ndio hivyo hivyo, wana press sana kuhakikisha kwamba wanauchukua ule mpira.
Yeah.
Walikuwa wanatambala wanashikilia dimba kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Yaani unakuta wanapiga pasi 1000, pasi 800, pasi 900.
Ya, na hichi kitu hichi kitu ndio kilichotikisa dunia na Barcelona ikaonekana sasa hivi hata kama inafanya vibaya, lakini mtu atakwambia cheza kama Barcelona.
Sio sasa hivi. Sio sasa hivi unakuta mara mwisho
Cheza kama Barcelona.
Cheza kama Barcelona.
Cheza kama Barcelona. Mechi moja pasi 1200.
Mpira mzuri.
Inakuwa hatari.
Sasa ndo kaja wakabadilisha ikawa ni pasi fupi fupi na mwisho siku bado tunaona wakina Puyol walikuwa wanafanya makubwa.
Yeah. Yeah.
Akina Alves pia pale alikuwa anapanda.
Alves alikuwa ni kama namba 8 au namba 8 ndo tunasema kiungo wa mwisho ambaye anatoa.
Tuseme ana
Kiungo mchezeshaji
Yaani ukiangalia Dani Alves pasi ambazo ameweza kumpigia za mwisho mtu kama Lionel Messi ni nyingi sana, unaambiwa.
Messi ni nyingi mno na ni ambazo ni pasi ambazo zilikuwa zina madhara.
alafu alikuwa anapanda.
Ndio hicho.